Awali meneja wa shirika la nyumba mkoa wa Mara Mbondo wa wajenzi katika hospitali hiyo, Goodluck Thomas, amemweleza naibu waziri wa ardhi Angelina Mabula jinsi alivyopokea barua kutoka kwa mshauri mwelekezi katika kusimamisha ujenzi huo.
Lakini pia kuna barua nyingine imesimamishwa kununua vifaa vya kufungia milango. Kama unavyoona milango iko site hapa toka mwezi wa 4. Tulikuwa kwenye mchakato wa kununua vifaa vya kufungia, lakini mshauri mwelekezi akatusimamisha kwa barua yake tarehe 21 mwezi wa 3 2020.
Naibu waziri ameeleza kusikitishwa na hatua hiyo na kusema kufanya hivyo ni kupunguza kasi ya ujenzi wa hospitali hiyo ya kimkakati, huku ndoto ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ni kuikamilisha katika kumwenzi hayati babu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeasisi ujenzi wake.
Uwekezaji uliofanyika hapa mpaka sasa ni mkubwa sana, mbali na kwamba wizara imelipa pesa awamu moja bilioni 4 point kama tano hivi ambazo zimelipwa, lakini kuna certificate zingine ambazo za bilioni 5.1 hazijalipwa mpaka leo kuanzia Januari, lakini bado National Housing hawakusimama. Wamechukua pesa za ndani, wameendelea na mradi kwa sababu ni mradi wa kimkakati, ni mradi uliokuwa na maelekezo kwamba uweze kuisha kwa wakati.
Mbunge wa jimbo la Musoma mjini Vedastus Mathayo na katibu wa hospitali ya rufaa ya Musoma wamesikitishwa na hatua hiyo na kueleza hatua hiyo si rafiki kwa wanamara wenye ndoto ya kuona hospitali hiyo inaanza kazi mapema.
Wananchi wengi tuseme wa Musoma na mkoa wa Mara kwa ujumla, sisi tulishawaaminisha kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu wataanza kupata huduma kutokea kwenye hiyo hospitali yetu ya Kwangwa. Sasa leo unapokuja kusimamisha, na mpaka sasa ni zaidi ya mwezi sasa umefika na hawajasema chochote.
Hali kwa kweli kwa sisi kama uongozi wa hospitali imetusikitisha sana, kwa sababu mategemeo yetu hospitali ingeisha kwa wakati, wananchi wapate huduma kwa wakati.
Hospitali ya Mwalimu Nyerere almaarufu kwa jina la Kwangwa imeanza kujengwa tangu mwaka 1975 na kwa kipindi chote ujenzi wake umekuwa wa kusuasua mpaka mwaka 2019 ambapo Rais Dr. John Pombe Magufuli alipoweka dhamira ya kuikamilisha hospitali hiyo kwa kutoa zaidi ya shilingi bilioni 15. Augustine Mgendi, Azam News, Mara.